Hii ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ua. Mtunzi anaitwa Hansi Marcelini. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix kila siku za Jumatano pamoja na Jumapili. Muda ni kati ya saa 2 hadi saa 4 usiku. Au kama una haraka zaidi kuipata fasta fasta, lipia shilingi 4000 kwenda simu nambari 0677 062 012. Ni Ua au Ua. Sehemu ya tatu, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo zoezi ambalo lilikuwa linafuata sasa ni kuipiga nambari ile kupitia ile simu ya house girl ambaye alikuwa ni Naomi. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 4. Kabla hawajafanya lolote, masikio yao yakazipokea sauti za vishindo vya nyayo za mtu zilikuwa zinatoa ardhini. Watu walishtuka huku akiwa wanaweka umakini kusikilizia walipokuwa wamevipokea vishindo vile. Mama akairisha hata zoezi lake na kubaki akiwa na shangaa tu. Mzee akazipiga hatua kusogelea kwenye dirisha lilokuwa limeunganika na mlango. Akafunua pazia kidogo ili aweze kupata upenyo wa kuona nje. Akasogeza uso wake kwenye upenyo ule na kuanza kutazama kwa nje, lakini hakuona chochote kile. Alitazama kwa umakini sana, lakini hakuna chochote ambacho alikuwa anaendelea kukiona. Akaliachia pazia hilo. Vipi, kuna nini? Akapokelewa na swali hilo kutoka kwa mkewe mara baada ya kugeuka nyuma. Kabla mzee huyo hajajibu lolote, sauti za mlango kugongwa zikasikika kule sebuleni. Watu walishtuka sana na kuyaelekezea macho yake mlangoni kule. Mara baada ya ukimya mfupi kupita, mlango uligongwa tena. Nani? Mzee aliuliza vile kwa sauti iliyokuwa inaonyesha wazi kwamba hata yeye sasa alikuwa na uoga. KBM. Sauti kutoka mlangoni ikasikika vile ikiwa inajibu. KBM? Ndo nani? K gani? Ah, afande. Joyce alidakia vile. Watu waligeuza nyuso zao kutazama na kule ambapo sauti ilikuwa inatoka. Watu waligeuza nyuso zao kutazama kule ambako sauti ilikuwa inatokea. Ndio, afande alijibu vile kule nje. Joyce akaanza kuzipiga hatua kuelekea mlangoni. Wewe unaenda wapi wewe? Mama yake akamwachia swali hilo kwa akiwa anamtazama kwa uso aliokuwa ameukunja kweli kweli. Sinaenda kumfungulia afande, mambo huyo amefika. Acha upuzi wako wewe. Una uhakika gani kama ndo huyo afande ambaye tunamfahamu? Hebu ipigeni hiyo namba kwanza. Mzee akaamuru vile. Lakini kabla hawajafanya kama mzee yule alivyokuwa ameamrisha, wakapokelewa na sauti za mlio wa simu. Ilikuwa ni simu ya mama yake na Joyce ikiwa inaita. Wote wakaelekeza macho yao kwa mama huyo. Na afande huyo anapiga. Mama Joyce alizungumza vile huku akiwa anaikodolea simu ile. Pokea. Mumeo akamwamrisha vile. Alipokea simu ile na kisha kuweka sauti ya nje, yani loudspeaker. Afande, fungua mlango basi, niko hapa mlangoni. Haya sawa, alizungumza vile huku akiwa anakata simu ile. Joyce akaziendeleza hatua zake kuelekea mlangoni huku akiwa na bashasha usoni mwake. Akaufikia mlango na kisha kufungua. Alipoangaza macho yake nje ya mlango ule ndipo alipokutana na afande Kegan akiwa amesimama mlangoni pale. Karibu sana afande. Asante. Afande alizungumza vile huku akiwa anazipiga hatua kuingia ndani humo. Kegan hakuzama ndani humo kabisa. Alibaki akiwa amesimama pale mlangoni akiwa anaruhusu macho yake yote yatue sehemu mbalimbali katika ile sebule. Aliendeleza tu na ukaguzi ule. Macho yake alikuwa anaendelea kuisabahi sebule ile. Dakika mbili nzima zile katika akiwa ameganda tu pale pale akiwa anakagua tu sebule ile. Watu walibaki wakiwa wanamtazama tu afande. Macho yake yalitoa sakafuni yalipokutana na ile ua. Akaanza kuzipiga hatua kulisogelea. Akafika na kisha kuchuchumaa karibu na ua lile. Aligeuza uso wake kumtazama mzee aliyekuwa amesimama jirani na ua lile. Hili ameleta nani? Hatufahamu. Na ndio sababu ya kukuita usiku huu. Maana limefika pamoja na ibasha yenye hii karatasi. Alizungumza vile huku akiwa ananyosha mkono wake kumpatia afande Kegan karatasi ile ambayo ilikuwa imeandikwa maneno matatu. Bado nakupenda Joyce.
Aliyasoma maneno hayo kwenye ile karatasi huku akiwa anajiinua na kusimama pale ambapo alikuwa amechuchumaa. Na hili ndo ua linalolishuka baada ya kila mauaji ambayo anayapitia. Joyce akazungumza vile na kusababisha Kegan amtazame kwa macho yake yenye kutisha kweli kweli. Hakuzungumza chochote afande. Akaurudisha mkono wake kwenye ile karatasi kabla ya kushusha mkono ule ambao alikuwa ameshikilia karatasi ile chini. Akazipiga hatua kuelekea upande wa kulia chakula. Akafika katika eneo hilo na kuvuta nyuma kiti kimoja kati ya viti vinne ambavyo vilikuwepo katika eneo hilo. Akakalia kiti kile huku mkononi bado akiwa na ile karatasi. Joyce, aliita vile. Abe, njoo hapa. Joyce alianza kuzipiga hatua kusogelea upande ule ambako afande alikuwepo. Na alifika na kisha kusimama pembeni. Kaa chini. Alizungumza vile kwa akiwa anamuonyesha kwenye kiti ambacho kilikuwa karibu yake kwamba akae pale. Joyce aliketi huku akiwa anamtazama Kegan kwa uso uliokuwa unaonyesha maswali kibao. Humu ndani mnaishi wangapi? Akamuuliza swali akiwa anamtazama usoni. Kule sebuleni waliokuwa pale bado walibaki wakiwa wamesimama huku akiwa ananyanyua shingo zao kuweza kuona kile ambacho kilikuwa kinaendelea upande ule. Tunaishi wanne. Ndio hawa ambao nimewakuta hapa, si ndio? Ndio. Ni nani anaitumia hii namba humo ndani? Alizungumza pale kwa akiwa anamuonyesha namba iliyopo kwenye simu yake mara baada ya kumgeuzia kioo upande wake. Joyce akainyakua ile simu na kisha kuanza kutazama nambari ile. Akanyanyua uso wake kumtazama Kegan mara baada ya kuitazama nambari ile. Hii ndio namba ambayo tulikutumia sisi afande? Ndio. Ni nani anaitumia hii namba humo ndani? Hamna afande. Sisi hatujui. Afande akaachia pumzi ndefu kabla ya kuegemea kiti huku akiwa anamtazama Joyce kwa umakini kweli kweli. Hii namba inaonyesha kwamba mtumiaji yuko ndani humo humo, na tena ni mwanamke. Mwanamke? Alizungumza vile Joyce huku akiwa anajaribu kufikiria kitu lakini hakupata kabisa majibu. Akaangaza uso wake kumtazama afande. Joyce, Kegan aliita vile huku akiwa anaichukua simu ile na kisha kuiweka mfukoni mwake. Joyce akaitikia kwa kumtazama afande usoni. Joyce akaitika kwa kumtazama afande usoni. Nilipata taarifa kwamba mama yako na mama mkwe wako ndio chanzo cha penzi lako wewe na Brandon kuvunjika. Ni kweli? Joyce akamtazama afande kwa macho aliyoonyesha mshangao kweli kweli, kwa sababu hilo alikuwa hajawahi kabisa kumwambia afande. Anachokumbuka yeye kwamba alimwambia afande ni kwamba aliachana na Brandon kwa sababu tu ya tabia zake. Iweje taarifa hizo azitambue wakati ilikuwa ni siri ya familia? Alibaki tu akiwa anamshangaa afande kabla ya kutikisa kichwa chake kukubali. Mama yako alikuwa hataki kuona ndoa yako na Brandon kwa sababu alikuwa anahitaji usome kwanza mpaka level ya elimu ambayo alikuwa anaitaka mwenyewe. Ni kweli sio kweli? Aliuliza vile tena afande huku akiwa anamtazama usoni Joyce. Joyce alibaki tu ameduaa akishangaa ni vipi afande ameyafahamu hayo yote ili hali ni mambo yaliyokuwa yakizunguka tu katika familia. Akatikisa kichwa kuonyesha kwamba ni kweli. Kegan akaacha tabasamu huku akiwa anamtazama Joyce usoni. Umeyajuaje hayo yote afande? Joyce akaamua kumuuliza afande swali. Kegan akalizidisha tabasamu lake usoni mwake kabla ya kulijibu swali ambalo Joyce alikuwa amemuuliza. Mimi ni askari mpelelezi. Kwa hivyo hiyo ni moja tu kati ya kazi zangu. Joyce akabaki kimya mara baada ya jibu hilo. Na ulisema kwamba mauaji yanatokea kipindi wanaume wakiwa karibu yako, si ndio? Joyce akatikisa kichwa chake kukubali huku akiwa anajiandaa kusikiliza maana ya swali hilo ambalo alikuwa ameulizwa na afande. Joyce akabaki tu anafikiria kwa muda kabla ya kumjibu afande kwamba kuna chochote ambacho amegundua. Napata shida kusema kwamba mtumiaji wa simu ile ambaye ni muuaji anaweza akawa humo humo ndani au akawa anatumika na mmoja kati ya wanafamilia waliomo humo ndani. Kegan alizungumza vile kwa akiwa ananyanyuka pale ambapo alikuwa amekaa na kusimama. Joyce alimtazama kwa uso ulioonyesha maswali kibao. Afande, bado sijakuelewa. Hauwezi kunielewa kwa sasa. Afande alizungumza vile kisha alisita kidogo. Alikuwa anamtazama usoni kabla ya kuendelea. Hiyo yote ni kwa sababu ya zigzag. Zigzag. Joyce alishtuka sana mara baada ya kusikia maneno hayo kutoka kinywani mwa afande. Akamtumbulia tu macho kumtazama kwa mshangao afande huyo. Relax. Muda si mrefu kweli wote wanaenda kufahamika.
Kegan alizungumza vile kwa akiwa anazipiga hatua kuelekea sebuleni waliposimama wazazi wa Joyce na kisha akawatazama wote wawili. Aliwafikia Joyce kule ambapo alikuwa ameachwa na Kegan. Aligeuza uso wake kumtazama Kegan. Alisimama mara baada ya kumwona akiwa anamalizia hatua kusimama mbele ya baba yake, naye akazianza hatua kuelekea upande ule ambao askari alikuwa ameelekea. Mzee, naomba usiwe na wasiwasi kabisa. Muuaji tunaenda kumpata muda sio mrefu. Kazi kwa kiasi kikubwa imeanza kukamilika. Kuanzia sasa nitakuwa karibu na familia yako mzee, na kuliko hata familia yako ilivyo karibu na mishipa yenu ya shingo. Afande Kegan alizungumza vile kwa akiwa anageuza uso wake kutazama upande ambapo alikuwa amesimama Naomi. Akazipiga hatua kumfikia, akazipiga hatua kumsogelea Naomi na kisha kumfikia. Binti anaitwa nani? Akamtupia swali huku akiwa anamtazama usoni. Naomi. Una mahusiano gani na hii familia? Mahusiano? Ndio. Mimi hapa enye bado hata sijaanza mahusiano na yeyote yule. Wote na waheshimu sana. Joyce akajikuta akiwa anapatwa na kicheko cha ghafla alichoamua kizuie kwa kuweka mkono wake kinywani. Wanatokea wapi? Natokea huko Iringa. Una miaka mingapi? 22. Wewe hapa ni nani? Ni Naomi. Hapana, jina lako si umeshanitajia tayari. Yanataka niambie kwamba wewe hapa unafanya kitu gani? Nimesimama. Joyce akajikuta hana mbavu kutokana na kicheko kilichokuwa kikimbana huku akiwa anazuia kutokana alikuwa anakizuia kutokana na majibu ambayo alikuwa anayajibu Naomi akiwa anaulizwa na yule afande. Afande, mzee aliita vile huku akiwa anazipiga hatua kumsogelea Kegan. Kegan aligeuza uso wake kumtazama baba Joyce ambaye muda mchache akawa ameshamfikia tayari. Huyu anaitwa Naomi. Ni dada ambaye anatusaidia kazi hapa nyumbani. Ametokea huko Iringa vijijini kabisa. Kuna wilaya inaitwa Lyamgungwe. Kegan alizungumza vile kabla ya kunyamaza akiwa ananyanyua mkono. Kegan alizungumza vile kabla ya kunyamaza akiwa ananyanyua mkono wake ambao alikuwa amevalisha sana kuanza kutazama muda. Sasa mimi naondoka. Nimeona ndani kupo salama kabisa. Chochote kitakachotokea basi mtanijuza kwa upesi. Lakini leo nitaondoka na hilo ua, nikakamilisha uchunguzi wangu pamoja na hiyo karatasi. Sawa? Sawa afande. Kegan akanyanyua uso wake na kisha kuugandisha kwa mamake na Joyce. Alimtazama kwa sekunde kadhaa kabla ya kulielekea lile ua na kulikamata pamoja na ile karatasi. Akaaga na kisha kuondoka. Mama kuna kitu alihisi. Mara tu baada ya afande kuondoka alizipiga hatua kumsogelea binti yake. Alimkamata mkono na kumvutia karibu yake mara baada ya mumeo kuona anaingia chumbani. Wewe afande amekuambia kitu gani? Mbona alikuwa ananiangalia sana mara baada ya kutoka kuzungumza na wewe? Hapana mama, mimi hata sijui. Na mbona hatujaongea chochote kuhusu wewe? Unanificha mwanangu, si ndio? Kweli mama, sasa kwa nini nikufiche? Mama huyo akamwachia binti yake na kuamua kuzipiga hatua kuelekea chumbani kwake huku akiwa anaonyesha kutoridhika kabisa na majibu ya binti yake. Joyce yeye akabaki tu akiwa haelewi ni kwa nini mama yake alikuwa amemuuliza vile. Akazipiga hatua kuondoka huku akiwa anamwacha Naomi pale sebuleni. Siku zile zile kusonga mbele huku matukio yale ya mauaji yakiwa yamepotea kabisa kwa Joyce. Penzi baina yake na Hansi lilizidi kukomaa na kufika hatua ya kutambulishana kwa wazazi. Safari hii Hansi yeye hakuwa na chaguo la Joyce peke yake, bali hata wazazi wake walitokea kumwelewa sana na kumkubali kwa asilimia zote. Basi maisha yalizidi kusonga mbele. Hansi alikuwa amezoeleka sana nyumbani kwake na Joyce na kuingia muda wote aliokuwa anataka. Afande Kegan katika harakati zake za kukamilisha upelelezi wake aliamua kuweka kambi nje ya nyumba yake na Joyce. Ilikuwa ni nje ya geti la nyumba ile kwa pembeni, mara baada ya kushipuka barabara kubwa ya mtaa kulipokuwa na mti mkubwa wa mwarobaini. Chini ya mti ule ndiko Afande Kegan alikuwa amejibadilisha muonekano na kuonekana kama ni maskini haswa. Alifungua kijiwe cha kushona viatu na kuamua kushona viatu vya wapita njia. Muda wote macho yake alikuwa anaibia kwenye geti la kuingilia ndani ya nyumba ile. Alikuwa anamchunguza kila mtu ambaye alikuwa anaingia na kutoka. Lakini maeneo hayo hayo kulikuwa na kichaa mmoja wa kike aliyekuwa na mavazi yaliyochanika. Aliamua kuweka kambi naye kwa kutandika godoro lake na kuweka baadhi ya nguo zake chafu juu yake.
Ajabu ni kwamba chizi huyo alikuwa anakuja katika eneo hilo asubuhi na kushinda mchana kutwa. Lakini ikifika jioni, muda mchache mara baada ya Afande Kigani kuondoka, naye alikuwa anaondoka huku akiwa anakunja godoro lake na kuliweka vizuri kwa ajili ya matumizi ya siku inayofuata. Tukirudi ndani ya nyumba hiyo aliyokuwa anaishi Joyce, tunamkuta Joyce akiwa jikoni akiwa anamsaidia Naomi kukatakata nyanya. Naomi mwenyewe wakati ule alikuwa chumbani akiwa anaugulia maumivu ya tumbo ya siku ya kwanza kati ya tatu za kuingia mwezini. Mama Joyce siku hiyo hakuwepo kabisa nyumbani. Alikuwa kwenye matembezi yake na hata babake Joyce naye hakuwepo pia, kwa sababu huo ulikuwa ni muda wa kazini. Kule jikoni Joyce aliendelea tu kukatakata nyanya hizo kwa akiwa anasikiliza muziki laini kutoka ndani ya simu yake. Alikuwa ameamua kuiweka juu ya kabati dogo la udongo lililokuwa linatumiwa kuweka vyombo jikoni humo. Mlango wa sebuleni ulikuwa ukibinywa kitasa kabla ya kufunguliwa. Ukafunguliwa huku ua jekundu kama lile ambalo lilikuwa linatumika kwenye mauaji likijitokeza mara baada ya mkono ulioshikilia ua lile kuzamishwa ndani, wakati mkono mwingine ukiwa umeshikilia kitasa. Mtu yule aliyeshikilia ua lile akazama ndani humo. Alikuwa ni mwanaume. Alifungua mlango na kuzianza hatua za taratibu kuelekea upande wa vyumbani. Lakini wakati akiwa anaziendeleza hatua zile, alisikia vyombo vikigongwa gongwa kutoka jikoni mara baada ya kupita karibu na eneo hilo. Alisimama na kuchungulia jikoni humo ili kumtambua mtu aliyekuwepo alikuwa ni nani. Akaanza kuzipiga hatua kuingia chumbani humo na kugairisha kuendelea kusonga mbele. Mle jikoni Joyce aliendelea tu kushughulika na habari za huko jikoni. Alikuwa hana habari kama kuna mtu alikuwa ameingia ndani humo. Wakati akiwa analifutafuta sufuria kwa kitambaa kabla ya kuliweka juu ya jiko la umeme ambalo alikuwa ameliwasha tayari kwa mapishi, ghafla akaona ua jekundu likipitishwa mbele yake kwa kutokea nyuma. Aliyatua macho kwa mshtuko sana akiwa analitazama lile ua huku mapigo ya moyo wake yakienda mbio. Hazikupita dakika nyingi, akajikuta akiwa anapoteza fahamu na kudondoka chini pale pale. He! Yule mwanaume alizungumza vile kwa mshangao huku akiwa anamtazama Joyce aliyeenda chini huku akiwa analitazama lile ua pia kabla ya kuamua kulitupa chini. Alikuwa ni Hansi. Aliyatoa magoti yake chini na kumkamata mpenzi wake na kuanza kumtikisa. Joyce. Joyce. Joyce alikuwa amelegea tu. Hansi alishangaa sana huku akiwa anatazama lile ua. Hapo ndipo alipokumbuka kuhusu historia ya mauaji ya watu wawili iliyozunguka katika kichwa cha mpenzi wake akihusianisha na ua lile. Akamnyakua na kisha kumbeba kwenye mikono yake na kuanza kukimbiza. Akamnyakua na kisha kumbeba kwenye mikono yake na kuanza kumkimbiza kuelekea naye nje. Akapita naye sebuleni na kufungua mlango kisha kupita naye kuelekea kwenye gari yake ndogo ambayo alikuwa amekuja nayo. Alifunga mlango na kisha kumwingiza Joyce ambaye bado mpaka muda ule alikuwa amezimia vile vile. Vipi? Mlinzi wa getini akamtupia swali Hansi aliyekuwa katika pirika pirika mara baada ya kumfikia. Na alikaa hospitali mara moja amezimia. Alizungumza vile Hansi huku akiwa anafungua mlango wa mbele wa gari yake na kisha kupanda. Fungua geti. Mlinzi alielekea getini na kisha kufungua geti. Hansi akaingiza gia kubwa na kuondoa gari kwa nguvu eneo hilo. Alifanikiwa kufika nje na kuikamata barabara ya vumbi kuendesha gari hilo kwa kasi. Geti nyuma likafungwa. Wakati gari hiyo ikitoka katika eneo hilo kwa kasi, yule fundi viatu pale chini ya mwarobaini akashtuka. Akaacha shughuli yake na kisha kuamua kuondoka kwa kasi katika eneo hilo. Wateja waliokuwa wakisubiri viatu vyao virekebishwe walibaki wakiwa na shangaa tu. Keegan akaziendeleza hatua zake za kasi zilizokuwa zimechanganya kwa kukimbia mpaka mahali ambapo huwa dereva bodaboda wanapaki. Akamdandia dereva mmoja. Wapi bro? Dereva alizungumza vile kwa akiwa anawasha pikipiki yake. Umeona hiyo gari iliyopita kwa kasi hapa? Ndiyo. Haya, fuatilie. Bila kupoteza muda, pikipiki ile ikaingia barabarani tayari kwa kuitafuta gari ambamo Hansi na Joyce walikuwemo. Kule chini ya mwarobaini yule chizi aliyekuwa anaendelea kubaki katika eneo hilo alisimama tu na kuzianza hatua kuelekea pale ambapo alikuwa anapajua mwenyewe. Alikuwa katika kasi ya hatari kweli kweli. Gari ya Hansi ilifanikiwa kufika katika hospitali ya binafsi iliyokuwa mtaa wa pili kutokea pale maeneo ambayo Joyce alikuwa anaishi. Akaegesha gari yake vizuri na kufungua mlango wa upande wake. Akazunguka upande wa pili na kisha kufungua mlango wa nyuma. Akamtoa Joyce aliyekuwa bado hajarejesha tufahamu zake. Akambeba huku akiwa anaupiga teke mlango ambao ulijifunga. Akazianza hatua mkuku mkuku kuelekea ndani huku akiwa amembeba mkononi mpenzi wake.
Aliweza kupokelewa na wauguzi wa hospitali. Akazianza hatua mkuku mkuku kuelekea ndani huku akiwa amembeba mikononi mpenzi wake. Aliweza kupokelewa na wauguzi wa hospitali ile, wakamwelekeza mahali pa kumweka. Akamlaza juu ya kitanda mara baada ya kuingia ndani ya chumba kimoja. Amepatwa na kitu gani baba? Mmoja kati ya wauguzi wawili walioingia chumbani mule akamwachia swali Hansi huku akiwa anamtazama. Amepoteza tufahamu ghafla. Hakuwa na tatizo lolote kabla? Hapana, hapana. Okay, basi naenda nje kumuita daktari. Okay, basi ngoja niende nje kumuita daktari aje amhudumie. Subiri tu hapo nje kwenye benchi. Hansi akazipiga hatua kuelekea nje. Akafika na kuketi kwenye benchi nje pale. Yule muuguzi akaelekea upande wa vyumba vya madaktari kumuita daktari. Upande wa nje wa hospitali ile, Afande Kegan akiwa katika bodaboda walifanikiwa kuwasili na kuliona gari ambalo alikuwa anatumia Hansi likiwa pale nje. Kegan alishuka juu ya bodaboda na kumpatia bodaboda pesa yake kabla ya kumruhusu aondoke. Bodaboda aligeuka na kisha kuondoka. Afande Kegan akazipiga hatua za uangalifu kulielekea jengo hilo la hospitali. Alifanikiwa kufika mlangoni na kisha kuzama ndani. Aliganda huku akiwa anatafuta tafuta. Alipotupia macho yake kwa mbele alimwona daktari akiwa amesimama huku akiwa anazungumza na mtu. Kegan alipojaribu kuvuta kumbukumbu za mtu yule aliyekuwa anazungumza na dokta, ndipo alipokumbuka kwamba alishawahi kutambulishwa na Joyce kwamba ndiye mpenzi wake. Akatafuta sehemu yenye uficho lakini angeweza kuona matukio yote yaliyokuwa yanaendelea kutokea mbele yake bila kushtukiwa. Akaipata sehemu na kisha kuketi huku akiwa anaendelea kutazama tu kwa umakini. Usijali, alikuwa tatizo kubwa sana. Nilipofika tu nilimkuta tayari ameshazinduka. Yuko poa sasa hivi. Sema tumeamua tumchukue vipimo vya damu na mkojo, huenda ikawa iliyosababisha hali hiyo ni baadhi ya magonjwa fulani. Daktari alikuwa anazungumza vile na Hansi pale ambapo alikuwa amesimama. Kwa hiyo anaweza kutoka leo leo dokta? Ya. Yuko sawa kabisa. Subiri hapo kama dakika kadhaa hivi, mara baada ya majibu nitakuita tuone kama na tatizo jingine ama ulikuwa ni uchovu tu. Sawa. Daktari akazipiga hatua kuondoka akiwa anaelekea upande ule ule ambapo Kegan alikuwepo. Lakini kabla hajamfikia akakunja upande wake wa kulia na kufungua moja kati ya mlango wa chumba kilichopo upande ule. Akazama ndani ya chumba kile bila kuchelewa. Afande Kegan naye akauelekea ule mlango na kisha kufungua. Akazama ndani. Habari yako dokta? Akamsalimia dokta aliyekuwa ameketi chini. Dokta akanyanyua uso wake na kutazama mbele huku akiwa anamalizia kukaa kabla ya kuitikia salamu ile. Salama, karibu. Asante. Afande Kegan aliitikia vile huku naye akiwa anaketi kwenye moja kati ya viti pale ofisini. Dokta, mimi ni mpelelezi kutoka katika jeshi la polisi. Alizungumzia vile afande huku akiwa anaonyesha kitambulisho kabla ya kuendelea. Oh, karibu sana afande. Daktari alijibu vile mara baada ya kukitazama kitambulisho kile. Kegan alirudisha mfukoni mwake kabla ya kuendelea kuzungumza. Nilikuwa naomba kufahamu kuhusu yule kijana uliyesimama naye muda mchache uliopita hapo nje. Ah, yule ambaye amemleta mgonjwa wake. Anaitwa nani? Anaitwa Joyce. Amefanyaje? Afande Kegan alizungumza vile huku akiwa anamkazia macho dokta. Alikuwa amezimia kidogo tu, lakini amesharejesha fahamu zake tayari kabla hata hajapata matibabu. Na shida ilikuwa nini? Ni mshtuko mdogo tu ambao alikuwa ameupata, na nilipomhoji akanieleza kwamba alipata mshtuko mara baada ya kuliona ua jekundu nyumbani kwao. Afande Kegan aliachia pumzi kwa nguvu akiwa anatazama chini kabla ya kutazamisha tena uso wake kwa daktari. Kwa hiyo sasa hivi anaendelea vizuri? Ndio. Lakini tukaamua tumpime tuone kama atakuwa na ugonjwa mwingine. Nadhani leo leo tu tutamruhusu. Okay, asante sana dokta kwa ushirikiano wako. Afande alizungumzia vile kwa akiwa anampatia mkono dokta wakati akiwa anajiandaa kunyanyuka. Karibu sana afande. Dokta alizungumzia vile kwa akiwa anapokea mkono ule. Basi waliachana na Kegan aligeuka na kisha kuelekea mlango. Akafungua na kisha kutoka na kuzianza hatua kuelekea nje. Wakati Kegan akiwa anazipiga hatua hizo kwenye korido za hospitali ile, ghafla akapigana kikumbo na mtu ambaye alikuwa anaelekea kule ambapo alikuwa ametoka yeye. Alikuwa na mwanamke aliyevalia koti la suti ambalo alikuwa amevalia juu ya fulana nyeupe na suruali yake aliyokuwa ameivaa kwa kushikisha na mkanda. Kichwani alikuwa na nywele ambazo hakuwa amezibana.
Aliziacha zikishuka mgongoni mwake huko baadhi zikifunika uso wake. Oh, sorry. Kegan alizungumzia pale kwa akiwa anaendelea tu na safari yake. Mwanamke yule aliendelea kuzipiga hatua lakini hakufika mbali. Alisimama. Aligeuka kwa nguvu kutazama kule ambapo alikuwa anaelekea Afande Kegan. Aliganda akiwa anamtazama Afande Kegan ambaye alikuwa hajui kama alikuwa anatazamwa. Lakini mwanamke huyo wakati akiwa anamtazama Afande Kegan, kuna kitu kama kilikuwa kinamjia katika akili yake vile kilichosababisha ayatoe macho yake kwa mshangao kweli kweli. Je, mwanamke huyo alikuwa ni nani? Na ni kwa nini alikuwa anamshangaa vile Kegan na kuonyesha kwamba kuna kitu kama alikuwa amekumbuka kumhusu yeye? Ni ua au ua? Tukutane sehemu ya 5. Mimi naitwa Felix